Habari yako wewe ambaye unatizama video hii sasa hivi. Leo nitaenda kukueleza jinsi gani ambavyo utaweza kujitibia tatizo la ulevi kupindukia ama tatizo la unywaji wa pombe kupindukia. Ulevi ni kitendo cha kunywa pombe kupita kiasi ambapo inapelekea wewe unakuwa unapata athari za kiafya, za kiakili, za kijamii, za kifamilia, za kikazi na kadhalika. Ulevi unaweza ukaya control maisha yako, unaweza ukacontrol akili zako, ukacontrol fikra zako, ukacontrol mwili wako. Yaani ulevi unaweza ukafanya kitu chochote ambacho sio kizuri na kikupelekea wewe ukapoteza heshima yako, ukapoteza utu wako na ukapata matatizo mbalimbali. Hakuna sababu maalum ambazo wanasayansi wameshazieleza kwamba ni kwa nini mtu anaamua kuwa mlevi, lakini zipo sababu nyingi binafsi, sababu za mtu binafsi ambazo zinampelekea yeye anakuwa mlevi. Kunywa pombe ni jambo moja na kuwa mlevi wa pombe ni jambo lingine. Ulevi unakadiriwa kuwa pale mtu ambapo anakunywa vinywaji zaidi ya 15 kwa wiki. Huo ni ulevi. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja katika dawa ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ambaye umeshakuwa mlevi na unahitaji kuachana kabisa na tabia hiyo ya ulevi wa pombe. Dawa ya kwanza, huu mmea ni jamii ya cabbage. Mmea huo ambao unauona hapo kwenye picha unaitwa kohlrabi. Sijajua kwa lugha yako wewe unaelewa kwamba unaitwaje, lakini ndo huo ambao unaonekana hapo ni jamii ya cabbage na unapatikana masokoni. Mmea huu unasifika kwa kupunguza uzito na unene kwa sababu ndani ya mmea huu kuna kiwango kikubwa cha fiber, lakini vile vile kuna calories chache. Na mmea huu pia unasifika kwa kuongeza nguvu za mwili kwa sababu una kiwango kikubwa cha potassium, lakini vile vile unasifika kwa kusaidia kuzuia upungufu wa damu ama kuongeza damu kwa sababu ndani yake kuna iron ambayo inasaidia kuongezeka kwa seli nyekundu za damu. Pia kuna kiwango kikubwa cha calcium ambapo calcium hiyo inasaidia iron hii iweze kutumika vizuri ndani ya mwili. Vile vile mmea huu una sifa ya kusaidia kuimarisha meno, kuimarisha afya ya macho, lakini vile vile ndani yake kuna antioxidant ambayo ni anti-cancer. Matumizi ya mmea huu katika kusaidia wewe kuondokana na tatizo la ulevi, utatakiwa upate juisi ya mashina haya kama hayo ambayo yanaonekana hapo kwenye picha. Upate juisi ya mashina yake kombe kimoja ama glass moja, yani upate juisi fresh ya mashina hayo kila asubuhi na jioni. Kwa hiyo maandalizi yake, wewe utachukua tu mashina hayo, utatia katika blender, utaweka maji kidogo kiasi cha kujaza glasi moja, kisha utakunywa. Dawa ya pili ya kukusaidia wewe kuondokana na ulevi ni cabbage. Hii cabbage itakusaidia sana kwa sababu unapokuwa mlevi muda wote unakuwa unafikiria kunywa pombe. Hata ukikaa ile hamu ya pombe inakuwa ipo juu sana, na ukinywa pombe nyingi unahisi kama ndo umepata starehe. Yaani ukinywa pombe chache unaona kama bado kabisa, yani haufurahi. Kwa hiyo utakapotumia hii cabbage itakusaidia kwanza, itakuwa ina kupunguzia hamu ya wewe kutaka kunywa pombe, yaani ile hamu itakata, ile hamu ya kutaka kunywa pombe itakata, na itakufanya wewe hata ukinywa pombe uwahi kuzichukia. Ile ladha ambayo ulikuwa unaipata utakuwa hauipati tena. Kwa hiyo itakupelekea wewe kuachana na pombe. Kwa hiyo cabbage hii inatakiwa upate kijiko kimoja cha juisi ya cabbage, inamaanisha ikiwa mbichi hivyo hivyo, yani juisi fresh ya cabbage, ambapo utatakiwa upate kijiko kimoja katika kila lisali moja, yani Kila baada ya lisali moja unapata kijiko kimoja. Rahisi, labda umepata kijiko kimoja saa 1 asubuhi, ikifika saa 2 asubuhi unatakiwa upate kijiko kingine, saa 3 asubuhi upate kijiko kingine. Siku nzima unatakiwa unakunywa kijiko kimoja katika kila lisaa limoja. Hii kabeji ni nzuri sana, hata wale ambao wanapunguza uzito pia wanajua maajabu yake, na wale wenye vidonda vya tumbo wanajua maajabu ya kabichi katika kusaidia kutibia vidonda vya tumbo. Ina antioxidant nyingi sana, nyingi sana, ina kiwango kikubwa cha vitamin C. Kwa hiyo inasaidia sana hasa kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Inasaidia vile vile kukukinga na maradhi mbalimbali na kukuondoshea maradhi mbalimbali kama vidonda vya tumbo, pia kupunguza uzito na unene na mambo mengine mengi. Lakini katika swala la kupunguza ulevi ama unywaji wa pombe kupitiliza, basi matumizi yake ndo kama hayo, kijiko kimoja katika kila lisaa limoja. Dawa nyingine ambayo itakusaidia wewe kuweza kupunguza ulevi na kuacha kabisa ulevi ni zaatari. Sijui kama unajua zaatari ama thyme. Thyme ama zaatari ni majani hayo ambayo unayaona hapo kwenye picha. Unachotakiwa utachukua zaatari kama gramu 20, kisha utachanganya na maji lita 1, halafu utachemsha katika moto wa chini sana, yani moto wa chini sana, ili basi hayo majani yako hayo yanapata joto kidogo kama dakika 10, kisha utatoa. Na matumizi yake utatakiwa kunywa glasi 4 mpaka 5 kwa siku. Yaani wewe utakunywa tu glasi 4 mpaka 5 kwa siku, usizidishe. Lakini nikupe angalizo kwamba matumizi haya ya thyme au ama zaatari yanaweza yakakusababishia kutokwa jasho jingi, kupata kichefuchefu, wakati mwingine kutapika ama kuharisha. Kwa hiyo usiogope, ndivyo dawa ambavyo inafanya kazi. Nakusihi uende ukafanya majaribio, kisha utarudi hapa kutoa mrejesho. Asante sana, ili kuhakikisha tu unapata kile kilicho bora. Usisahau kusubscribe na kulike. Karibuni sana.